Tano tulivu kabisa tarehe 7 mwezi wa 8 2019, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Simba sasa hii sifa. Ni baada ya kuujaza uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam katika Simba Day. Na habari nyingine kutoka gazeti nasema mchezaji mwanaume akutwa mjamzito. Kinamna gani? Inawezekanaje? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga yatua Zanzibar kuivaa Mlandege leo. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Gazeti jingine, gazeti Jamvi la Habari lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba yakaribisha msimu mpya wa ligi kuu kwa ushindi, yainyosha Power Dynamos 3-1. Habari nyingine katika gazeti nasema Majaliwa asema serikali kuridhishwa na kiwango cha soka nchini. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Mwendesha baskeli afariki akiwa kwenye mashindano. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Na habari nyingine nasema mchezaji wa kikapu mwanaume apatikana mjamzito. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera ajipa matumaini ya kutoa ubingwa msimu huu. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Na Azam FC yaelekea Ethiopia kwa kabili Fasil Kenema. Gazeti jingine, gazeti Uhuru kweli daima, likipambwa na habari kubwa inayosema Samatta atangaza moto mpya Ulaya. Tayari ametingisha nyavu mara moja katika michezo miwili. Na Ambani afichua siri Taifa Stars. Habari nyingine nasema Simba Day ilivyofunika. Gazeti Tanzania Daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema this is Simba. Na habari nyingine katika gazeti nasema Papaza Hera kusaka makali zaidi kwa Malindi leo. Habari kamili katika ukurasa wa 19 ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima. Na habari nyingine nasema wakala wa Pogba aitia pressure Madrid. Habari kamili katika ukurasa wa 18 ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima. Gazeti jingine, gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inayosema Kagere apiga hat-trick Simba Day wakiifunika Yanga. Majaliwa aridhishwa na maendeleo ya soka nchini. Mo asema watavuja jasho damu kufikia malengo. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera kutumia siku 3 kuwaua Township Rollers. Tanzanite Afrika Kusini uso kwa uso nusu fainali COSAFA. Na gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Samatta abakiza saa 24 tu. Saa 24 kufanya nini? Basi na gazeti lako hili la Mwananchi uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kagere afunika Simba Day Taifa, Simba ikishinda magoli 3-1. Na gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema hii ndio Simba, this is next level. Haji Manara wenzake watatu waburuzwa mahakamani. Kunani tena? Basi na gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Rakeli abanwa tena kwa ubakaji. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Simba Sports Club yatetemesha nchi. Waziri mkuu afunguka kauli ya Magufuli, awataka mashabiki kumuunga mkono Mo. Jumanne yageuka kuwa weekend. Na habari nyingine nasema Van Dijk amtahadharisha Maguire dau kubwa Man United. Gazeti Dimba ikiwa ni gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo linapambwa na habari kubwa inasema tumefunika Iga Ufe, this is next level. Kagere apiga hat-trick. Mo Dewji ageuka mchezaji taifa. Simba ikishinda ni Simba ikishinda magoli 3-1 dhidi ya Dynamos katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni mchezo wa Simba Day. Na habari nyingine katika gazeti nasema Township yapandisha mzuka wa Yanga Zenji. Zahera arudisha mabao ya Makambo Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Dimba. Van Dijk amtaka Maguire azibe masikio. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Dimba Jumatano.
Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Dimba na pamba na habari kubwa inasema hapiti mtu huko Ulaya vinasajiliwa vitasa vya maana. Na habari nyingine nasema huyu Lukaku vipi aisee? Vipi tena kwani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa nasema Next Level, Kagere apiga hat-trick ya kibabe, Deokanda, Shiboub na Chama hatari. Zahera kumkata Ulihobu kilo 4 Yanga. Anaonekana kuwa ni mzito. Basi ni ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Na gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mwisho tapambwa na habari kubwa inasema iga ufe, taifa yatapika, Mo Dewji afunika mbaya, Majaliwa amaliza ubishi wote Simba. Yanga yapeleka mastaa wapya mafichoni huko Zenji. Na habari nyingine katika gazeti nasema nyota wa kuzibeba timu zao kimataifa, Vandijiki amwaga somo kwa Magwiri. Ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti Champion leo Jumatano na pamoja na habari kubwa nasema Simba hii kweli iga ufe, Kagere huyu weka mbali, atikisa taifa, apiga hat-trick safi. Hilo nyomi lake halijawahi kutokea, kila mtu Simba Simba Simba. Haya bwana, hiyo ndio Simba Day. Chama Kapombe wafunika uwanja wa Taifa. Na habari nyingine nasema Shikalo wasema mbona bado mtafurahi sana Yanga. Na kwa mastaa hawa huko Dar es Salaam Young Africans, yani kama huwapendi Yanga utapigwa tu. Kwa gazeti la Championi katika ukurasa wake wa mbele likimalizia na habari nyingine nasema bilionea ashusha neema tena Yanga. Nani huyo? Basi ni gazeti lako hili la Championi Jumatano tarehe 7 mwezi wa 8 2019. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumatano tarehe 7 mwezi wa 8 2019. Kabla ya kuondoka, tutazame zile katuni zilizopo katika magazeti haya, na katuni ya kwanza ikiwa katika gazeti hili la Dimba, ambapo kunaonekana hapa kuna mwana Yanga hapa, ikiwa ni katuni ile ya kijiwe chetu. Huyu mwana Yanga anasema kumbe nalipa ise, kwa na kibao hapa kinasema siku ya kuiga. Haya bwana, ina maana wameiga afa akaona inalipa. Vema. Katuni nyingine inatoka katika gazeti hili la Tanzania Daima, ambapo ni katuni ya Wakudata. Wakudata bwana hapa yupo hapa. Na jamaa huyu jamaa anamwambia Wakudata, bado hujaacha pombe? Wakudata anajibu anasema ndio. Huyu jamaa anamwambia tena, umejiandaa vipi na safari ya mbinguni? Wakudata anajibu anasema, sasa nitajiandaa vipi bila nauli? Haya bwana, ndio maswali ya Wakudata. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana, Jumatano njema.